Matokeo ya awali yasiyo rasmi ya uchaguzi mkuu wa Indonesia yanaonyesha Rais Joko Widodo anaongoza, ikiwa sawa na kura ya maoni iliyomtabiria kwamba mwanamageuzi huyo anaelekea kushinda muhula wa pili madarakani. Kwa mujibu wa uchambuzi huru kwa kuzingatia sampuli za awali za takwimu, zinamuonesha Widodo akiongoza kwa zaidi ya nusu ya kura na mpinzani wake jenerali wa zamani wa jeshi Prabowo Subianto akiwa nyuma na zaidi ya asilimia 10 ya kura. Zoezi hilo la siku moja la upigaji kura za urais na ubunge linafuatia kampeni ambayo iligubikwa na masuala ya kiuchumi, lakini pia kuweka historia ya kuongezeka kwa ushawishi wa Uislamu wa kihafidhina. Katika uchaguzi huu ambao unatajwa kuwa mkubwa zaidi kufanyika kwa siku moja, zaidi ya Waindonesia milioni 190 wanapiga kura.